Wewe kitu gani? Kitu gani wewe mtoto? Kitu gani nakwambia?
Mama, nisamehe.
Ulijua mimi nitakuacha? Ulionifanyia juzi ulijua nitakuacha?
Nisamehe mama. Nisamehe mama, nilikuwa namfanyisha tu mazoezi baba.
Nilikuwa namfanyisha baba mazoezi bila kunipa taarifa. Bila kunipa taarifa mimi. Wewe ni nani? Wewe ni familia. Nani wewe? Nani? Nitakuua mimi. Wewe nani?
Sirudii mama, nisamehe.
Wewe nani? Huyu mama.
MPASUKO WA FAMILIA.
Familia yangu. Huyu naye katokea wapi? Huyu naye ananitafuta. Hujaoga kutoka jana. Wewe unanitafuta. Unatafuta kuoga? Hujaoga. Unaenda wapi nakuuliza? Wapi unakwenda?
Mama,
Usi wewe. Hai, oga vizuri. Ngoja kuongeza ya kutosha.
Zizi limekata kuchana,
Oga na baba.
mwache baba, mama, mbona hivyo mama?
Ogeni. Ogeni. Shenzi nyie.
uliokuwepo haupo tena kwenye familia hizi mbili.
Mama una roho mbaya sana. Mimi kosa langu kumpeleka baba kuna kufanya mazoezi.
Wewe. Kwa nini unamwagia baba maji? Kwa nini unamwagia baba maji?
Hata kwenda umemwagia mama maji.
Kwa nini unamwagia maji?
Sijui ukoje huyu. Yaani kila siku hata asikii. Atakwenda huyu huyu. Jamani baba.
Muoneshe huko. Nyanyuka.
Pole baba.
Ni huzuni, yani ni huzuni.
Shika vizuri na wewe basi.
Kuna amani, hakuna amani.
Nimechoka maisha haya, kila siku kunyanyasika, napigwa mimi tu. Mama kila siku ananipiga, ananyanyasa mimi. Kosa langu nini? Kumpeleka baba kufanya mazoezi. Nimechoka kuishi maisha haya, nimechoka.
Mbona kizinga, mbona kizaza, toto baba mmoja wanashindwa pendana, toto baba mmoja wanashindwa pendana.
Mungu nisaidie.
Foti, kwa nini humtaki kumsikiliza mama anachokwambia? Wewe unavyomuona kabisa mama mwenyewe ana pressure.
Sio kama sitaki kumsikiliza. Mimi nipo kutetea familia yangu. Sawa, nataka babangu arudi pale nyumbani ili furaha iongezeke. Lakini nashangaa mama anapinga hilo swala.
Ni kweli, lakini wewe si unajua kabisa ile familia ipoje. Imejaa bangi, imejaa bangi. Mimi mwenyewe nahofia kukupoteza wewe. Unaona kabisa wewe ni kichwa cha familia. Unatakiwa walinde wadogo zako na pia umlinde mama.
Unachokiongea ni cha ukweli. Lakini sasa tambua kwamba mimi kuna mipango mingi sana tulipanga mimi na wewe ya kufunga ndoa. Iko wapi? Kwa ajili ya baba anaumwa. Na ndio maana akili zangu zote mimi namwazia baba tu, baba tu. Nataka akae vizuri, sawa, ili tuwe na furaha, alafu isitoshe hata ndoa yetu mimi na wewe ifanyike. Au umpende baba yako mkwe?
Sawa, ni jambo la heri. Lakini unatakiwa umsikilize mama, yule ni mzazi wako. Sawa. Yule ni mzazi wako. Unatakiwa umsikilize. Akipata matatizo pale. Juzi tu nimemkuta mama yuko peke yake analia. Analalamika, wewe hapo hutaki kumsikiliza. Unaenda kwa ile familia. Wewe unataka tuletee mabalaa.
Hamna mpenzi wangu. Mimi nimekuelewa, lakini mimi nipo kwenye jambo la kutetea. Sawa, nataka au umpende baba mkwe wako.
Nampenda, kwa nini simpende?
Na ndio maana mimi natetea, sawa. Kwa hiyo usiwe usijali wala nini. Swala hilo. Na imani yataisha.
Ila uwe makini mpenzi wangu.
Poa, usijali. Leo hujapika?
Biashara ni ngumu wiki nzima hii. Biashara ni ngumu. Nimeamua leo tu nipumzike.
Basi poa, mimi naondoka.
Basi ngoja nikusindikize mpenzi.
Lakini ndio hivyo. Usijali wala nini. Swala la mama yangu nini litakaa sawa. Nipo tu kwenye issue ya kutetea familia ikae vizuri ili na wewe nikuoe uwe mke wangu, sawa?
Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa.
Basi twende.
Shemeji, nimekuita leo hapa. Nataka tuongee. Tuongee hali halisi ya kaka, ugonjwa unaendelea endeleaje? Maana yake kila nikikaa nyumbani hata nikija pale sielewi. Wakati mwingine naona kama wewe unamzidishia ugonjwa.
Shemeji, kwa vipi?
Mtu anaumwa afu anakuta mwali wake au mkewe anajiremba, amependeza, anatoka, anaona kama anaibiwa.
Shemeji, unajua umaridadi unaficha umaskini. Yaani shemeji, nitembee vululu vululu hata jamii inayonizunguka itanielewaje? So utaona nimechanganyikiwa jamani kwa ajili ya kuuguza.
Sio hivyo. Na ule ushujaa wa kwenda saluni wakati mwenzako yuko hoi hoi, ushujaa gani huo? Lakini tuachane na hayo, tuongee ya kwetu. Hali sasa inakwenda kwendaje?
Shemeji, kakako hali yake sio mbaya sana. At least sasa hivi anaendelea vizuri kidogo, anafanyishwa mazoezi na watoto wake, yuko vizuri. Ila pamoja kwamba umeniita, lakini nami kuna kitu kilikuwa kinanitatiza kidogo.
Ndio.
Nikasema nitakwenda kwa shemeji yangu nikakizungumze hiki. Kwa sababu kaka yako ukifika usiku mwingi, yani yeye huwa ana kama vile anaweweseka fulani hivi, kama ana marururu anaweweseka. Na kule kuweweseka kwake yeye anaongea kwa shida, lakini anamtaja mke wake wa pili. Mama Tabu, anataka kumtaja Mama Tabu lakini anashindwa kumtaja. Kwa hiyo mimi kwa uelewa wangu, yani moja kwa moja mabaya anayomfanyia Mama Tabu ndio anayomuumiza mume wangu, ndio maana anaweweseka kiasi kile. Yule mke mwenzangu sio mzuri, yule mke mwenzangu ni mchawi shemeji. Yaani nimeligundua kupata kwa yani kutokana na zile ndoto za mume wangu, moja kwa moja yule mwanamke sio mzuri kabisa.
Sasa anataka amloge mume wake kwa umri huu. Anataka kulisi nini wakati mkewe mkubwa wewe upo?
Shemeji, unajua sisi ni binadamu. Hivi vitu vidogo vidogo tu mtu vinamtoa imani. Vidogo vidogo tu.
Aje kumloga ujanani, aje uloge uzeni, ataolewa na nani ute? Karibuni. Karibuni.
Ah, wewe sio mamako, sogea huko. Mamako mimi. Mjinga nini? Shemeji, ongea nao asije karibu hali ya hewa hapo.
Usiwe na wasiwasi. Karibuni wanangu.
Shikamoo ba mdogo.
Marahaba.
Sasa ba mdogo, mimi kuna jambo nimekuja kukuambia. Ningeomba tutoke hapa tuongelee hivi, maana naona hapa sio mahala pake.
Ni sio mahala pake. Hapa ndo kwangu, hapa ndo kwako. Wewe uwe huru, ni ongea tu.
Sasa kuna swala moja ambalo sisi tumejadili mimi na wadogo zangu hapa kuhusu swala la baba. Sisi yule baba tunataka tukae naye sisi. Lakini mama tukienda kumwangalia mama anatukataza, wanawe anatukataza, hataki hata kutuona. Sasa ile pale sio vizuri. Tukaona sasa bora tuje tukushirikishe baba mdogo, tujue tunafanyaje ili mzee na sisi tumiliki na sisi, sio wao wanamiliki wao tu.
Mtaweza?
Kweli.
Mtaweza? Mtamchukulia kwa mguu gani?
Mimi naongea kwanza na huyo mama ili sisi tunataka baba yetu sisi arudi nyumbani.
Hey,
Nini?
Tunamtaka baba na sisi tukamuuguze. Japo kidogo tu tukaa naye wiki mbili tatu tutamrudisha.
Nyinyi na mama yenu nyinyi, mama yenu mchawi ndo anamloga kakaangu mimi.
Waambie shemeji.
Kwa hiyo mnataka muendelee kule mkamalizie kitu hicho hakiwezekani.
Waambie shemeji.
Yupo kwa mke wake mkubwa. Kama mnataka mnamlele pale pale, ila mwambieni huyo mama yenu kakaangu mimi lazima apone.
Baba mdogo, sisi tumekuja hapa, wewe ndio kiongozi wa familia. Tunaomba japo kidogo tu tukakae na baba yetu na sisi tupate kumuuguza japo wiki mbili tatu.
Nyo wajinga.
Kumtoa kakaangu pale kwake haiwezekani.
Sawa kabisa.
Hiyo kitu haiwezekani kabisa. Pale iko kwake.
Sawa.
Mama yenu ndo anamloga. Unataka alisi nini?
Uko sahihi.
Ni wewe babako anataka alisi nini? Mkewe mkubwa yupo, watoto wapo, mpaka mloge kakangu. Anataka alisi nini?
Kwa hiyo baba, na wewe leo hii unatukataa, si ndio?
Unaleta uchuru hapa.
Mwanangu, sikukatai.
Unaichulia mume wangu afe. Tokeni hapa.
Sikukatai mwanangu.
Mbwa nyie.
Sikukatai mwanangu, ila
Shemeji, fukuza ondoa. Wasituchulie hapa.
kama kuna lingine semeni. Kama hilo
Mdogo, sisi tunaenda kumchukua baba.
Hey! Kwa mguu gani? Wa kulia au wa kushoto?
Nisikie kakangu mimi mkamalizie kule. Ametoka pale, mpeleke kwa mama yule, mama yule mchawi. Shemeji, nakukabidhi Weja.
Sawa.
Akitoka Weja mimi nitalia nalia na wewe.
Sawa shemeji.
Unanielewa?
Sawa, hatoki mtu pale. Aende wapi?
Kama iwe nini? Iwe kupona pale pale.
Kama mbwai mbwai.
Umenielewa?
Lakini mume wangu pale ndani hatoki.
Mimi
Naomba taarifa mumfikishie mama yenu.
nakuamini sana.
Ba mdogo, sisi tulikutegemea. Kama ndo unatusaliti na hivi au unaongea na huyo
Mimi
Nendeni bwana.
mama.
siwasaliti.
Nendeni, hebu nendeni na nyinyi.
Mimi siwasaliti.
Mkifukuzwa basi muondoke. Mfukuzike watoto. Tokeni mbwa nyinyi. Tokeni wewe.
Ni wanao
Tokeni huko. Wapumbavu, kimbieni. Nikiwashika mtanijua mimi nani. Ebo.
ni wanao lakini hao.
Wende zao huko. Sina watoto design hiyo, mapusi ya mapaka wakubwa. Na watoto design hiyo. Yaani wameniharibia siku hao watoto shemeji.
Ni tuliza pressure shemeji. Usiwe na wasiwasi. Nikiona mambo yanakwenda si vizuri nitaingilia kati. Nina mtaalamu wangu, mtaalamu kiboko huyo. Nitajua nani anamuhangaisha kakaangu. Lakini nakwambia hilo.
Shemeji, sikiza shemeji yangu nikwambie. Haya mambo niachie mimi. Mimi nitayamaliza, nitayaweza na nitayamaliza yote kabisa. Si unajua mimi ndio bi mkubwa. Mimi sterling shemeji, sterling ya uoga kioo mchezo.
Nakuamini, nakuamini shemeji.
Niachie.
Nitaangalia.
Ah, wewe niachie mimi shemeji, mimi nayaweza, mimi shemeji niachie, wala usihangaike. Mimi ndio bi mkubwa.
Sawa.
Usihangaike kabisa shemeji yangu, tuko pamoja.
Sawa sasa unakunywa nini? Unakunywa maji au utakunywa soda?
Hapa shemeji, kunywa maji siwezi. Nimemwacha kule kakaa kwa hali yenyewe ndio yote ya maji tia maji. Nimemwacha na Tausi tu, eje ametoka kwenye shughuli zake, wale wasichana nao wameenda kwenye biashara zao. Inabidi mimi niondoke haraka haraka niende nikamwangalie kakaako.
Wewe nenda usiangalie, nitakutumia kwenye simu.
Ah, shemeji nilijua ananipa hela ya nyanya.
Nitakurushia basi. Ile kwa baba ni ndogo.
Hiyo hiyo, lakini shemeji ingenitosha. Ah, watoto wamesababisha mpaka viatu nimevua. Yaani shemeji siwapendi wale watoto wale. Wale watoto wachawi wale.
Hawana maana kabisa wale watoto.
Mama ya.
Oh, my baby.
Wow.
How are you?
I'm fine.
Niambia.
Sasa mbona hujachange nguo mpaka sasa hivi? Wakati jana nilikwambia kwamba nakuja kufanyaje leo.
Niligafilika kidogo, samahani.
Kwani jana tuliongea nini? Panga toka jana.
Wow, my jamani, yetu mzuri jamani.
Jamani.
Mbona yetu jamani? Jamani wewe.
Afupi leo umependeza jamani.
Wewe ndugu zangu.
Yaani kama kawaida yake.
Hakuna muda wa kupoteza hapa. Nendeni mkabadilishe. Leo wifi yenu anawatoa out.
Sio unapotuona hapa ndo tayari.
Sasa
Sasa tayari tunatoka sisi.
Vipi lakini jamani?
jamani wifi.
Vipi jamani? Habari zako tunazo.
Nimeongea na kaka toka jana.
Ila tu
Waambieni, waambie dada zako mjiandae, kesho nina ugeni.
hajatuambia chochote kaka Weja. Hapa penyewe tulikuwa tuna mitoko yetu.
Alafu mawifi zangu sijazoea kuwaona mkiwa wawili. Shida iko wapi?
Oh.
Jamani.
Nilijua tu lazima maiwi utauliza hivyo.
Sasa hivi unavyotuona tuko wawili. Hebu da tabia mpe habari.
Damchina katika pambana zetu kapata bonge la mshua. Limemsafirisha kwenda nchi za nje.
Wewe.
Harudi leo wala kesho.
Sasa sisi tunaokopwa tutabaki hapa hapa Tanzania tutasaga miguu.
Jamani.
Zizi imekata ichipu tena, Amani imekufa leo bala, moja uliokwepo haupo tena kwenye familia hizi mbili bala, ndugu damu moja la uso chungu kimoja. Hey, yeah. Ndugu damu moja leo hivi pamoja. Hey, yeah.
MPASUKO WA FAMILIA, familia yangu. MPASUKO WA FAMILIA, familia yangu. MPASUKO WA FAMILIA.